Yes. So guys, hi guys, my name is Irene Nekesa31. Leo niko kitchen. Mama mwahingire mbuwanga mwamenje. Yeah, so, hey, mama yao Irene Nekesa31 and
So guys, hi guys, my name is Queen Nanjala. We in the village cooking chapati. Huku tuko Western, tuko na mama ako kitchen.
sasa
Mama, salimia watu.
Mam Recho, watu wanakumisi America, songa hapa kwanza.
Nione.
Ah, ongea English. Ongea Kiswahili.
Niko napika nyama watoto yangu.
Kuna ehe. This is my mom. So guys, mkituona hapa watu wanatuuliza, "Irene, mbona hamuko Nairobi? Mmekuja hapa." Umeroll haraka haraka.
Eh, iko sawa.
So hapa tunapika chapati, wacha nikuambie. Cameraman, songa kidogo hapa uingie hapa uone venye mambo ya kitchen. Unajua ushago haikuangi rahisi, lakini chapati nayo ina slapping.
Tunajaribu. We are trying oh.
Ina slapping hiyo. Eh? So guys, tunapika chapati hapa. Ya na pia tuko na huzuni mwingi because tumekuja kwa mayango na alikuwa amefanya nini? Amepass. So nikimaliza kitchen hapa nitakuwa naenda kuwaonyesha venye process inaendelea pia. Cameraman, onyesha vizuri hapa tukipika. So hapa ni my sister, mnajua Queen Nanjala. Songa hapa, Queen Nanjala is the director. Nichukulie mtoto please, asilie.
Madam CEO.
Asilie. Mchukulie tu asilie please. Yeah. So Madam Director wa all, Madam Director wa tusisemeko bane.
Hi, the CEO of Queen Nanjala's House Managers. Kama unatafuta kazi ya domestic workers, unatafuta mfanyikazi mzuri, mtu anaweza kuchungia boma, mtu anaweza kuoshea watoto vizuri.
Yes. Ehe.
We are here, I'm the CEO. Na unaona hata mimi mwenyewe niko kitchen, msichana wangu anakosa aje kujua kupika, na CEO mwenyewe ni mpishi mpaka na moshi.
Sasa hey, wacha nikwambie maisha ya ground ni tofauti. Lakini wacha nikwambie Queen, haki I love you. So my sister Queen akasema, "Irene, why not?
I love you too.
Let's go. Kuja tuende tupishane huko kama ni kupika." So hapo nje utapata watu wamekaa hapo wameongojea kukula. So guys, my mom Rachel mwenyewe, unajua kwa hiyo video pale mwaka hiyo ingine alikuwa na trend sana, nikampeleka shule. Sasa yeye amesoma by the way, anajua kupika nyama. By the way, hii side anapika nyama. Kuja cameraman jamani, unaonyesha pale nyama. So na hapa pia tunaendelea kupika chapati. Hapa tunapika na moto. Cameraman, kuja uwaonyeshe vizuri hapa. Songa tu.
Napika, tuko napika kuko kwa meko.
Yes. So unaona hii ni moto. Hatuna makaa. Ndio mjue kwa background haikuangi rahisi. Inakuanga ni ngumu. So maisha, mi nasemanga lazima maisha ujipange. Si ati lazima pia ukuwe tu ni life inakuwa tu oh, ni gas nini. Mimi acha nikwambie, mimi ni vile sitapata mtu, I'm single and searching. So nikipata mwanaume mwenye ako na boma nzuri, mimi pia napikanga na jiko. So guys, haki tuko na huzuni sana, mai yangu alienda na ni process mrefu, nitawaelezea hapo nikimalizia the video. Nataka tu tumalize kupika, nipee watu chai hapo. So nataka kumaliza hapa alafu nipelekee wase chai, so mtakuwa mnaona venye na waserve nini, alafu process ikiendelea, kwa sababu tunatengeneza vitu zake vizuri. So the end nitawaelezea why not imekuwa abruptly, ilikuwa emergency. So yeah, kakurucha tuendelee. Maliza kunywa haraka haraka, watu wanachelewa kukunywa chai kwa sababu harakisha.
Eh, unaona venye nang'ang'ana. Eh, imagine ushago tuko rora iko ushago.
Na kwani Queen uliamua kichwa leo?
Leo niko village, ukienda ushago unakaa venye ushago inakaa. It's late tunaacha Nairobi, so we are here.
Yeah. Yes. Yeah, sasa hapa tunapika chapati, lakini sasa wacha nikwambie process. Unapuliza moto, unaweka mafuta, unarudi chapati. By the way, lakini wacha nikwambie mimi ni mtu hustler. Yaani maisha inasaenda tu. Mama, tuambie kitu sasa kuhusu huku. Village. Struggling. Mna struggle aje hii life?
Hawa struggle na life, wamezoea life. Dada, amuoni kama
Ama nyinyi maisha yenu tu iko mzuri.
Tuko tu hivi maushago tunaishi tu hivi. Hakuna shida, lakini sisi wenyewe tumezoea.
Mko na pesa mingi. Mko na pesa mingi.
Tuko tuna raha tukiona.
mko tu sawa.
Unajua uzuri ya ushago, kitu yenye napendanga au watu wameshazoea maisha, hata umpe, unajua kama mamu, mi mamu nampenda, hata nikimpea 1,000 najuanga hiyo mwezi inamaliza, anakawa vizuri, ananunua kasukari kilo nini, kwa sababu kuni haezi nunua, choo hauwezi nunua, maji hauwezi nunua, enda Nairobi jamani, my friend, pressure increasing. So guys, wacha tuendelee, in a few minutes nitakuwa tunawaelekeza kwa new topic ama side hiyo ingine, kwa sababu tunapanga mambo ni moto moto. So cameraman, cut hapo.
Stay tuned, stay tuned.
Stay tuned. Moto naye ni kali.
Kanigata gani?
Ni kali sana we, lakini zinaiva.
Ongezea tu, usitoe, usitoe.
Ke nyuma ya
Unatoa yote.
Kendekho wamalile.
Hapana bado. Wacha tuweke hii moja. Ikipunguka inasema. Iko sawa.
juna.
Chonjo mama, ni hivyo. Ni hivyo. Kata hiyo, nitaka tu hiyo part kidogo.
Hashughuli kekholanga ne masa ninikha.
Nianze.
Ingine tunafanya. Yeah, so tunapika chai tuwapelekee wageni wetu. Chapati nayo ina slapping.
Ah ah.
Hata ya ushago inashinda ya Nairobi.
Unajua? Kweli kweli. Hakuna kuongojea.
Wewe simama hivyo.
Very soft. Mama, salamu yako watu wangu. Unajua tunapika kitchen watu wengi. Una salamu yako tu, jina yako na unatoka wapi?
Habari zenu, sisi tuko Kimilili Kamusinde, tuko kwa matanga.
Mama Recha anasalamia sana na salamia hiyo wakati mwingine.
Niko kwa matanga ya ndugu yangu tulizika jana, sasa tuko napangia wageni.
Poleni sana mama, lakini poleni sana, tuko na mama mwingine hapa.
Poleni, asante.
Kwa jina ni
My aunt.
Auntie.
Sara Kabol. Mimi ni mama wa ushago. Tumekuja matanga na tumekuja kuhudumia wageni. Tuko tayari kupelekea wageni kwa meza.
Sasa sahii tunatayarisha kachai na manda chapo hapa venye mmetuona.
Karibuni.
Wacha nikwambie huku ushago mambo ni cheaper. No pressure. Oh, mtu asiseme wo Irene, kwa nini hiyo kitchen ichasimendiwa? Oh, Irene.
Yaani kwani mimi nataka hivi vitu kwa kamera ushago ushago ni ushago, my love.
Unajua
Hata nyinyi wa ushago kwenu tuonyeshe.
hata alafu sasa unajua sasa zingine mtu anasemanga hivyo anachaji mtu, lakini kwao unapata hata ukienda choo hautapata pale nje.
Leta ushago kwenu tuone. We are proud of our ushago, my darling.
Yes.
We are cooking chapatis, eh?
So guys, nimetengeneza wako ndani wangapi ndio tujue wa ndani, alafu wengine niwapelekea wa nje. Wanne pekee yao, hizi zimetosha, alafu turudi tupeleke hao wa nje.
Moja moja.
So
Yes, itatoshea eh? Wainde wanapeleka zote. Na watu wengine.
oh, hapana, wanne ni mingi. Wacha tupunguze kidogo.
Na hata hao wenye mama hawajaonja moja moja.
Moja moja. Alafu sawa, wacha nipeleke hii.
Hii chapati ni kidogo imebaki.
Lakini sasa simtaki niwapelekee kwa chapo wa enjoy vizuri. We kama wewe sasa umeshamaliza mbili.
Ni moja. Sisi kula mbili pia mama.
Sawa. So
Haya, uko na pepa hiyo?
Mayo mama mbeba. Mkono yangu ni mbaya.
Sisi kumubira sindi sitiranga ku.
okay. Sawa. So Queen, unaendelea na chapo ama tunaenda? Ama umechoka na kitchen?
Moshi.
Sawa, kidogo tu mama, sasa niharakishe kwa sababu nyinyi hapa.
Nikate.
Kuja tuende, kuja tuende. Tunaingia na huku ama tunaingia wapi?
Kelele huku.
So guys, before tuendelee, I think mnaona my uncle hapo, kaburi yake inatengenezwa.
Niwe
So guys, it's so sad. Na process imeisha, mafundi wanaendelea hivyo. Wacha tuwaserve breakfast nini kidogo kidogo. Tukimalizia pia tunarudi Nairobi. Guys, si mnajua life. Hatuwezi kaa mahali pamoja. Na hii ndio life ya kila mtu. Tutafanya nini? Tutakubali tu yote. Yeah, so Queen Nanjala ndio huyo. Hey, so tunaingia tunawekea kachai watu tunapanga. Wacha nikuambie. Kukuwa na upendo, ukipata uko na tuseme uko na shida, uko na msiba ama nini, lazima ukuwe pia na watu wenye wanakusaidia, ukuwe na watu wenye wako na upendo na wewe, kwa sababu hiyo ndio wakati mgumu ya kuhitaji watu ama ya kukuwa na marafiki karibu. So yeah, so ni wakati ambao tunajaribu watu wakule ya, na pia tuseme hivi haikukuwa ni kitu yenye ilikuwa imepangwa, so ili happen too abruptly, alafu pia koti ikitangaza ni immediately tunazika kwa sababu hatutaki mambo mengi. So kama mko na watu wengi kwa boma, so inabidi nyinyi wenyewe mjitolee kupika nini. Na pia inasemekana labda mtu anauliza mbona mlizika jioni nini. So ilikuwa tu ni wakati wenye tulifika, mwili ikaanza kuchimbuliwa kaburi na ikawekwa. Nasikia mtu akizikwa haezi tena fanyiwa ibada. Ndio maana watu hawakuwa wengi, ilikuwa tu tumetangaza imezikwa na sorry, iende izikwe na tukatoa na ikakuja process ikaanza immediately. Yeah, so hiyo ndio ili happen. By the way, it's so sad. Ni my uncle, by the way, alikufa kitambo, so wakawa wanapishania na familia mbili. Familia ya kwanza ni nyumba kubwa, lakini mama mkubwa alishaaga kitambo, alafu familia ingine ni nyumba ndogo, wako na familia. So ilikuwa I think nyumba kubwa watoto walichukua stakabadhi za mama mdogo na wakabeba mwili wakaenda kuzika usiku, ili hali hiyo pia kwa koti ilikuwa ni issue, mbona walizika usiku. So it happen hivyo, ikang'olewa pale Webuye, finally ikarudishwa mochari, wamefanya kwa kesi around miezi miwili mitatu tena ndio wakaalau mwili kulingana na zile stakabadhi na kila kitu. Unajua wanaangalia, koti inaangalianga kila kitu.
Thank you.
Tumeshamaliza. Ni matanga ya my uncle. Ilikuwa na story mrefu. I think kuna wakati nilikuwa nimekuja matanga ikakuwa na some issue ya familia, so ikakuwa kwenye alikuwa amezikwa si place yenye alikuwa azikwe, so ime happen hivyo for long, koti ikaingililia na haki ikapatikana. So guys, please, ukitaka kufanya kitu think mara ya kwanza, mara ya pili ndio ufanye. So guys, tumeshukuru Mungu wametupea mwili na mam ako hapa. Huyu ndio the owner saizi na amepewa mzee wake kulingana na rights zake. So nataka tu salamia watu wangu wa YouTube kwa sababu wamenaniwatch from US, America. Waambie tu hi na waendelee kusubscribe to my YouTube channel. Huyu ni my mom. Tulilia. Hata sasa mkiona tukicheka, alikuwa amekufa kitambo. Si sahi. So almost miezi 3 ama 4 ama 5 from now.
Tatu, tatu.
Nne.
From now ni miezi 4 na kitu kama sijakosea. So ni kitu tumefightia, so ndio maana hata saa ana smile hivi. Tusalamie tu jina utuambie mamu.
Asante, asante watu wetu. Si tuko na furaha tukikuwa hapa na msichana yangu huyu. Tumepigana, imekuwa vita, haijakuwa rahisi, na hakuna ati mtu akikufinyilia labda we naye ufate maneno yake.
Yes.
Kuna right, enda utafute right, alafu utafurahia. Sisi saa hii hapa tumefurahia, mzee tumemzika kwa amani. Huyu msichana yangu amenisaidia na wenzake, ninamshukuru. Muendelee mkifanyia pamoja. Asanteni.
Pia my mom tumekuwa na yeye tukifanya hiyo kazi. Huyu ni my mom wa kunizaa.
Asanteni.
Yeah.
Watu yetu, mimi ndio Mama Irene na huyu ndio ndugu yangu mwenye alikufa tangu mwezi wa tatu tarehe 3 ndio alifariki, lakini ikakuwako na maneno mpaka sasa. Jana ndio kesi yake ikaisha, wakakupea mwili kama na koti, ndio tukakuja tukamuweka. Sasa hii tumefurahi, chenye tulitaka tulipata.
Yeah.
Asanteni kwa kazi yenu na mchango wenu na maombi yenu.
Yes. Sasa hawa ni watu wangu mam.
Asanteni.
Wanatuwatch from Kenya, US, Tanzania, Uganda, kila mahali unaonekana na wanatusupportingi sana pale YouTube. Yeah, I say thank you so much guys. Wacha tu tuachane nao kwa sababu tunatoka pia, time ni kidogo. Mnakumbuka pia niko na Joshua na hapa sasa niko Bungoma, so lazima nirudi. Mai, nataka kurudi kwa sababu ya mtoto pia. Bili ya muhimu imeisha.
Asante.
So tutaonana mama.
Asanteni. Asante.
Mbaki salama, Mungu akuwe na nyinyi.
Amen.
Asante.
Sawa mama.
Asante mama.
Okay, sawa. Thank you. Thank you mama.
Asante.
Mai, tutembee mzuri.
Tembee mzuri. Mungu ambariki. Asante.
Sawa Mai.
Amen.
So guys, remember to subscribe.